Yes, karibu sana katika channel yako pendwa ya Mikono Salama Online TV. Inaitwa Temperature Tatino. Subscribe, share, like na comment kupitia Mikono Salama Online TV. Na leo nimekuja kupiga bonge moja la mastori na demu fulani hivi. Ukimwangalia ni mtoto mzuri piskali, lakini ana mambo mengi sana moyoni na tunatamani kuyafahamu. Ni kuna kipindi fulani way back ilitrendi, yuko zake Oman amefanya mapenzi na mbwa na vitu kama hivyo. Tutafahamu ilikuwaje, kwa nini na mambo yote yanayohusiana na maisha yake, na sasa hivi anafanya mziki, na kwa nini ilikuwaje kutoka kule mpaka kuja kufanya mziki. Don't forget to subscribe, share, like na comment hapa hapa Mikono Salama Online TV ndio nakuletea package yote. Yes, naitwa Tatino kama nilivyokuambia hapo awali, na leo nitapiga story mingi sana na mdada unayemwona mbele yako ni mrembo kama nilivyokuambia. Nakuaje madam?
Poa poa, niambie.
Mzima?
Mzima kabisa.
Umependeza.
Shwanga.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Dalila Oman.
Omali au Oman?
Oman, Oman.
Oman, Oman.
Ya.
Sasa kwa nini tuanzie, kwa nini Dalila Oman? Oman ndo ubini wako au nickname au Oman kuna kitu gani kwenye Oman?
Hapana, yani Oman sio ubini wangu.
Ndio.
Yani Oman ni kutokana na kazi zangu nazozifanya.
Ndio.
Kwa sababu hapana, nimefanya ma interview ni mengi sana ya Oman, ndio maana nikajiita Dalila Oman.
Ufanya biashara. Oman. Kwa umepanda sana mandege Bongo hadi Oman.
Yani nimepanda sana mandege, nimecheza cheza sana.
Sasa Kiarabu unakijua?
No.
Sasa unaishije Oman hujui hata Kiarabu?
Nimesahau kidogo lakini.
Na sasa Oman ulikuwa unajishughulisha na nini kule?
Oman nilitoka Tanzania kwenda Oman kufanya kazi za ndani, lakini nilipofika Oman kazi ile iliyonipeleka kufanya kazi za ndani nikakutana na kazi nyingine.
Ndio. Ndio.
Yule bosi wangu ambaye alinichukua kutoka Tanzania, nilipofika Oman, kwa kweli kazi ile ambayo alivyonipeleka ni kazi ya kuuza mwili wangu, lakini kazi ile sikupendezwa nayo, nikachukuliwa kwa bosi wangu nikapelekwa hiyo sehemu kwenda kujiuza.
Ndio. Acha bwana. Pole. Na hapo hapo kwanza mchakato mzima wa kumtoa mtu huku kwenda kule unakuwaje?
Mchakato wa huku yani ni pasipoti yako tu, visa na kuwa safi, unafika Oman.
Na unatokaje huku hujui kule unaenda unafikia wapi kwa nani na mazingira kama hayo?
Yaani nilipotoka Tanzania kwanza niliunganishwa na rafiki yangu mpaka nikaingia Oman.
Unamjua rafiki yako?
Namjua, lakini sasa hivi ni kidogo kama kashanitoka toka kidogo.
Ndio.
Yeah.
Sasa unafika kule Oman, mapokezi yake yanakuwa vipi? Share some experience.
Kwa kweli nilipofika Oman nilipokelewa vizuri sana, nilienjoy.
Ndio.
Lakini nilikaa takriban ya wiki moja mambo yakawa sio.
Ndio, wiki tu mambo ukaona.
Wiki tu nikaanza kuona mambo yanakuwa sio.
Afu wanasema ukifika sijui passport wanakuzuia, wanakupokonya mabosi.
Ya, ndivyo inavyokuwa. Yaani wanafikiria labda yule msichana wa kazi atakimbia, kumbe hakuna kitu chochote kilichompeleka yule msichana wa kazi ni kwenda kufanya kazi au kwenda kutafuta maisha.
Ndio. Ndio.
Sasa wanakuwa na nini? Na hofu kwamba huyu mtu ataweza akaondoka, na ndio maana tunapewa mikataba ya miaka 2.
Ndio. Ndio.
Huwezi kwenda Oman ukafanya kazi miezi 3 au 4, lazima umalize miaka 2 ndio urudi kwenu Tanzania.
Ndio.
Yeah.
Na mkataba unasaini mwenyewe pale.
Unasaini mwenyewe.
Vipengele vyote unavisoma na kuvielewa.
Yeah, unasoma unaelewa vipengele vyote, ukishamaliza vile vipengele sasa hapo ndio unakuwa mfanyakazi rasmi wa Oman.
Haya, tuambie sasa ilikuwaje sasa mpaka bosi akamwambia bwana wewe sio tena kazi za ndani, ni kazi za kuuza mwili wako?
Yaani yule bosi kwanza aliponichukua kutoka Tanzania kwenda Oman, akaniambia Dalila utakuwa una, kwanza alikuwa hajajua jina langu la Dalila, nilikuwa naitwa Husna.
Ndio. Husna, lazima ubadilishe dini.
Yeah. Lazima mimi ni Muislamu na jina la Dalila la Kiislamu.
Na okay. Ndio.
Sasa nilipofika kule Oman tukakaa tukaelewana, akaniambia we bwana, kazi yako ni ya ndani, lakini nakupa kama wiki 2 hivi, tutaangalia ni kitu gani cha kufanya.
Ndio.
Nikaambia anyway sawa. Nimekaa wiki ya kwanza, ya pili ndio akabadilika, akaniambia kuna watu watakuja kukuchukua. Wale watu walivyokuja kunichukua, wale watu sio sahihi kwangu.
Ndio.
Walikuwa wanaongea Kiarabu, nilikuwa nasikia, lakini kuwajibu nikawa sielewi ni kitu gani wanachoongea.
Uelewi. Ndio.
Nimekaa takriban mwezi unaendea mwezi sasa, ndio akanibainishia kuna watu watakuja kukuchukua kwenda kufanya kazi.
Ndio.
Nikamwambia dada, Kulikoni tena nakuja kuchukuliwa na watu wengine wakati tushamalizana mkataba na ushaniambia kwamba nafanya kazi za ndani. Huko napoenda kufanya kazi nafanya kazi gani?
Ndio.
Akaniambia utajua huko huko unapokwenda.
Kwenda
Mimi anyway nikaamua tu ni kwa vile nina shida nikubali na nipo kwa watu.
ukubali, na uko kwa watu ugenini na una hata ubalozi ujui.
Ya, ikabidi sasa nifanyeje, nifanye kwa vile nimeenda kishida, nikatafute lunch au kula, nikakubaliana na sasa nilipokuja kuchukuliwa na wale mabosi ikabidi wakanipakiza kwenye gari.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mimi sijui naingilia mtaa gani.
Ndio.
Napelekwa peleko tu, sielewi nimefika wapi, sielewi. Nakumbuka
Hata vibango barabarani ulikuwa usomi au vina Kiarabu?
no, utasoma utaelewa bwana, Kiarabu Arabu tu, mimi nikawa sielewi bwana.
Ndio.
Nikawa sielewi. Lakini cha ajabu nilipofika katika ile nyumba nikaingia, kuingia tu nikaambiwa kazi yako ndio hii hapa. Kazi gani?
Ulikuwa na mtu anayekutafsiria au ni Mtanzania mwenzio anakuambia?
Anaongea sasa, anavyoongea Kiarabu mimi najua Kiarabu lakini kuongea siwezi.
Ndio.
Nikawa anaongea sasa, mimi nikawa wanaongea kwa wao kwa wao, sawa, wanaume waliokuja kunichukua.
Wakati huo Mtanzania yupo, ni Waarabu tu wale.
Hakuna Mtanzania tena pale, ni Waarabu tu.
Ndio.
Shanielewa eh?
Ndio.
Sasa tulivyofika pale wakaniambia kazi tuliokuletea ndio hii hapa. Kazi gani? Na nakumbuka akamuita yule mbwa akamwambia njoo. Alipofika pale yule mbwa akaniambia ndio kazi yako. Sasa cha ajabu yule mbwa jamani, yule mbwa akanisogelea, kunisogelea akaanza kununusa, kunilambalamba, ya akaanza kunilambalamba.
Kukunusanusa hivi na kulamba
Sasa mimi kwa dini yangu mbwa ni najisi, na kwa nini nilambwalambwe na mbwa?
kabisa kabisa na mbwa.
Kwa kweli mimi sikufurahishwa na hicho kitendo. Mimi nilichosema nikasema, we mnyama umeumbwa na mimi nimeumbwa. Sasa naomba unisikie, naomba uniache. Hicho dhamira yao naomba itoke. Yule mbwa kwa kweli alinisikia. Aliponisikia yule mbwa kwa Kiswahili, kwa Kiswahili.
Ukawa unaongea nao kwa Kiswahili mbwa.
Sasa mnyama hata uongee lugha ya aina gani? Shanielewe, anakuelewa tu.
Ndio.
Sasa nilipofika pale mbwa kanilambalamba, nikataka kudondoka chini, lakini kuna kitu kikaja kikanizuia sijadondoka chini.
Ndio.
Umeona? Sasa nilivyoongea vile yule mbwa akatulia tuli, kalala pale mbele yangu.
Ndio.
Sasa yule nani bosi wakawa wanawasiliana na wale wakaka wawili wale. Sasa yule kaka alisogea karibu na mimi, akasogea mbele kidogo. Alivyoenda mbele kidogo, sikujua ni kitu gani walichokuwa wanaendelea kuongea. Mimi kwa kweli nilipatwa na huzuni kubwa sana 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 sana.
Ndio.
Kwa nini nafanywa hivi?
Ndio.
Shida pesa ndio inanifanyia mpaka mimi nafikia stage hii kweli. Ikabidi sasa pale yule mbwa kalala, kila wanavyomuonyesha yule mbwa ishara, mbwa katulia tuli, kila wanachokifanya katulia tuli. Cha ajabu mimi nilishikwa na jazba kubwa sana, nikasimama. Nilivyosimama yule Mwarabu kwanza akaja, alivyokuja akanishika mikono.
Ndio.
Alivyonishika mikono akataka kufanya nini? Kunilaza chini.
Ndio.
Sasa ile kunilaza chini mimi sikufurahishwa na hicho kitendo, nikawa na nguvu za ajabu. Zile nguvu za ajabu nikawa nimempiga kibao cha kushoto.
Ndio.
Akaja yule mwingine tena naye nikampiga kibao, wote wakadondoka chini.
Ndio.
Wakampigia yule bosi wangu wa kike wakamwambia, kwa nini tumepigwa na wewe ulisema huyu atakubali tutakachomwambia. Akamwambia kawapiga kwa nini? Njoeni mumchukue. Mimi yule bosi akaja, alipokuja pale alikuja yule dada kakasirika sana.
Ndio.
Kakasirika sana. Sasa kukasirika na mimi kakuta na mimi nimefanya nini?
Uko moto.
Niko moto. Kwa nini mimi nafanywa vitu hivi? Kwa nini? Ikabidi yule dada akanichukua tukarudi nyumbani. Sasa niliporudi nyumbani, bosi wangu wa kiume, yule bosi wa kiume akaniambia, Husna, vipi? Nikamwambia poa, mbona hivyo? Nikamwambia nina huzuni sana ndani ya moyo wangu, kuna nini? Akaniambia nenda kalale, kesho tutaongea.
Ndio. Na wakati wote wanajua mazingira mazima ya wewe kwenda kule.
Kesho yake ya nishajua kila kitu. Sasa yule bosi alivyoondoka, alivyorudi kesho yake asubuhi, ikabidi sasa aniite. Kuniita mke wake akawa yupo chumbani. Alivyokaa chumbani yule mke wake ikabidi akawa anasikiliza, kafungua mlango kidogo. Yule mume wake akafanya nini? Akaniambia wala usimsikilize, ongea, ni kitu gani ulichokuwa nacho ndani ya moyo.
Ndio.
Nikamwambia mimi dada kanichukua kuja kufanya kazi.
Ukamhadisia ulichoniambia.
Nikamhadisia chote nilicho Mhadisia.
Kuambia hapa ndio.
Yule baba alishikwa na simanzi akadondoka chini pale, puu, ni pressure. Akawapigia ndugu zake simu, wakaja kumbeba wakampeleka hospitali, wakamaliza. Walivyorudi wakaniuliza, nikawaeleza chanzo ni nini.
Ndio.
Ndio chanzo cha kujiita mimi Dalila Oman kwa misukosuko ambayo nimeipitia Oman.
Kwa hiyo na baada ya ile mazingira ukaendelea kufanya kazi za ndani au ndo ukaanza kutaka kurudi Tanzania?
Yaani nilivumilia, nilivumilia, nilivumilia. Yule bosi wa kiume alivyoniambia, alivyotoka hospitali akaniambia naomba uvumilie mpaka miaka miwili ifanye iishe.
Kuisha.
Wakakaa kikao ndugu, wakawa wanaongea kule kitendo wanachokifanya. Kumbe yule mama alikuwa anazoea kuchukua watu kuna kwenda kwa hapana, sijui kama yupo, sijui kama tuseme ni
Na mpaka leo mama yupo? Okay. Na taratibu zozote za kwenda kufungua mashtaka nini kutokana na kile kitendo?
sijaenda sehemu yoyote, nitaanzia wapi?
Ndio.
Sina pa kuanzia, sina pa kuanzia. Tukaongea pale na ndugu zake, yakaisha.
Ndio.
Yalivyoisha, yule dada akawa ananichukia vibaya sana. Nikipika chakula, chakula chenyewe anachonipa hakieleweki. Yaani akawa ananifanyia vitu vya ajabu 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 ajabu, vitu ambavyo mimi sifurahishwi navyo ndani ya moyo wangu.
Ndio.
Nashukuru Mungu nikamaliza miaka yangu miwili ndio nikarudi zangu Tanzania, lakini nimeteseka sana, nimeumia sana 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 sana.
Tanzania. Pole sana.
Na da, hatari sana.
Pole sana.
Asante.
Naam, sasa baada ya kuja TZ, nini kilikusukuma kuingia kwenye mziki?
Hiyo story ni kubwa sana.
Kwa ufupi tu.
Yaani kwa ufupi, nilipotoka Oman nimekuja Tanzania nikakutana na marafiki zangu. Kuna msanii mkubwa anaitwa Full Tank.
Yes, nafahamu.
Full Tank ndio kanihamasisha nikaingia katika uigizaji wa sanaa. Kwanza kuna msanii mmoja anaitwa, jina linanitoka sasa hivi.
Huyo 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 huyo.
Yeah. Ehe, yule siku hiyo tukakutana, akaniambia, akanipigia simu. Sasa tena jina la Husna likafunikwa, nikawa naitwa Dalila.
Ndio.
Dalila uko wapi? Nikamwambia nipo nyumbani kwangu. Unaweza kuonana na mimi? Nikamwambia ndio. Akaniita hadi nyumbani kwake. Nilipofika nyumbani kwake nikakutana na mke wake na familia yake, nikapewa chakula nikala vizuri sana.
Ndio.
Siku ya kwanza nakumbuka tulishuti sini moja hivi.
Kwa hiyo chanzo cha wewe kuingia kwenye mziki ni kutokea kwenye maigizo.
Ya, nimetokea katika maigizo.
Naam, sasa kwa kurahisisha story maana itakuwa ndefu sana. Sasa ngoma yako rasmi ya kwanza kuingia studio ilikuwa inaitwaje, na zile moment feelings da ndo unaenda studio kwenda kuimba, ulikuwa unajisikiaje?
Kwanza kabisa namshukuru sana, kuachana na Full Tank, namshukuru sana DJ Mark.
Ndio. Ndio.
DJ Mark ndio kiboko wa Singeli, tuseme akitoka Msagasumu ndio anaingia DJ Mark.
Mark.
Hao wengine tena wao ndio vikongwe, hao wengine ni wajuujuu tu au kina nani kina nani, lakini unazozifanya, kwa nini usiingie katika sanaa ya mziki?
Ndio. Ndio. Ndio.
Mimi nikamwambia DJ Mark nitaweza?
Ndio.
Akaniambia mimi nitakunyosha tu, utaweza.
Ndio.
Nikamwambia anyway sawa. Kwa kweli nakumbuka siku hiyo alinipigia simu DJ Mark, akaja mpaka sehemu ninapoishi, akanikuta, akaniambia mimi leo nimekuchukua na kupeleka studio.
Ndio. Ndio.
Aliponipeleka studio DJ Mark alipata tabu sana. Kila anaponielekeza wapi, kila anaponielekeza wapi, akaniambia hata kama tukeshe hapa, mimi nataka uimbe hii singeli.
Ndio.
Kwa kweli Mungu alisikia kilio changu.
Hiyo ilikuwa mwaka gani?
Mwaka gani? Si hii 2023. Mwaka jana.
Mwaka jana 2022.
Mwaka jana 2022. 2022 ndio nimeanza sanaa ya kuimba singeli.
Ndio.
Yeah. Sasa
Na ngoma ilikuwa inaitwaje?
ngoma yangu ya kwanza inaitwa Kalionao.
Kaliwa Nao.
Kalionao.
Tupe mstari hata miwili mitatu tuone kweli aliomo yamo.
Yeah. Kalionao, kalionao, hakuna anayejua kesho. Mwenyezi Mungu nijalie nami nifike kesho. Wapo walotamani mimi nisifike kesho. Mandonga alikuwa fukara, sasa hivi amekuwa star. Majaliwa alikuwa amekaa, sasa hivi amekuwa shujaa. Mtembea kwa miguu anawaza boda boda.
Boda boda naye anawaza gari, achinishi hapo.
Kwa hiyo nyimbo ulitoa kwa ajili ya Majaliwa, ule Shujaa na Mandonga.
Yaani nilitoa kwa ajili ya Majaliwa na Shujaa.
Na Mandonga, umeona Mandonga ile mtu kazi.
Na nani Majaliwa na Mandonga.
Kwa hiyo ukaona hapa hapa nitumie upepo wa kwenda
Ya, lakini ya nikatumia upepo ule wa Majaliwa na Mandonga.
Mandonga. Na nyimbo imeenda.
Nyimbo imeenda, namshukuru Mwenyezi Mungu, imeenda na ikawa inapigwa kona kila kitu.
Video pia umefanya. Na mpaka sasa una ngoma ngapi?
Mpaka sasa hivi na ngoma Walimwengu, Kalionao, Pe na Mapenzi.
Na Mapenzi.
Mapenzi ya nne ya Simba.
Katika ngoma hizo zote ngoma yako ipi unaipenda yani?
Kwa kweli nimekuja nimeipenda ngoma yangu ya Simba.
Kwa nini ya Simba?
Kwa vile mimi ni mpenzi wa Simba. Yani nitaweza hata wana Simba, yani nitaweza nikashtuka hata usingizini nikaanza kuimba ngoma yangu ya Simba.
Wana Simba. Ndio. Hem, tupe mistari hata miwili kwanza ya Simba kidogo.
Ya, sasa
Aliomo yamo tushaona kalionao.
bwana nishawaimbia Kalionao ishaisha hiyo.
Bado Simba. Sasa msanii gani wa nani, amini mwanamchezo gani, mchezaji gani wa Simba naye akiwaga uwanjani basi wow, anakuinspire sana kukosha nafsi yako?
Yaani kwa kweli mi wachezaji wote wa Simba nawapenda kwa ujumla.
Basi nitajie hata watatu tu.
Wa nini bwana? Wa nini nikutajie? Wewe Yanga nini?
Mimi sina timu of course.
Hapana, mimi napenda Simba. Na kama napenda Simba ndio maana nikaamua kuimba nyimbo yangu ya Simba.
Na hiyo imetoka mwaka gani Simba?
Yaani juu leo ndio siku ya pili.
Siku ya pili.
Ya, nimeenda studio, DJ Maki kanipeleka studio. Tuseme kanipeleka Ijumaa. La, no, kanipeleka Jumamosi. Jana Jumapili audio ikatoka.
Na DJ Maki kwako ni nani? Ana play pia nafasi ipi kwenye maisha yako?
DJ Maki kwa upande wangu kwanza ni best yangu, afu ni ndugu yangu.
Ndio.
Shanielewa. Na namshukuru sana DJ Maki mpaka hapa nilipofikia, kwa kweli ananipambania.
Ndio.
Ananipambania vibaya vibaya mno. Na namuombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kuwa na moyo wake huo huo.
Ndio.
Kuna watu ambao yani walikuwa wanamdharau sana DJ Mark. Mpaka sasa hivi wapo wanaomdharau, lakini kwa upande wangu nampa big up kubwa sana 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 sana.
Ndio. Ndio.
Yeye ndio chanzo mpaka mimi kuimba wimbo wa Simba.
Ndio.
Kanihamasisha sana sana sana. Dalila, imba wimbo wa Simba utatoboa tu kwa uwezo wake nani? Mwenyezi Mungu.
Na kwa wewe ni mtoto wa kike na kwenye game umesema mwaka jana mpaka mwaka, of course lazima kuna zile moment ngumu. Moment gani unapitia kwenye mziki wako? Changamoto yale manini hivyo?
Changamoto kubwa nayopitia ni kutongozwa tongozwa. Ndio changamoto kubwa ambayo naipitia.
Na wewe hutaki kutongozwa.
Na mimi sitaki, mimi nataka ni no, hapana.
Sasa wewe si mzuri unakataje kutongozwa?
Mimi nataka, mimi nafanya kazi, sipo kwa ajili ya kutongozwa tongozwa.
Ndio. Na kutongoza wana hela au ndo ile tantalila?
Sasa nikisema ya ndio hivyo, mtu akisha kuona ushaonekana kama hivi, mtu anapapatikiwa, ngoja nimjaribu Dalila. Sasa sio wote wanawake tuko hivyo, na ukitembea na mwanaume huyu, kesho mwanaume huyu, kesho mwanaume huyu, utakuwa hali gani kwanza? Yaani nitakiwa uwe na akili kweli kweli.
Na uzuri si unachangia.
Lakini ukijirahisisha kwa kweli inakula kwako. Kila siku utakuwa una, yani wewe ni mtu kufanya machafu tu, machafu tu ya kumwambia.
Kwa ukienda kwenye show, ma promoters wanakutaka, ma DJs, manani,
Ya, ndio kikubwa, ndio yani hatari. Nikienda kushuti huko, ukimaliza kushuti unashangaa messages zinaingia za ajabu ajabu mpaka saa muda mwingine umelala unajikuta mtu unasumbuliwa tu.
director nini. Na mpenzi unaye?
Da, mpenzi naye.
Nani tena mpenzi wako?
Hapana, siwezi kumtaja bwana. Siwezi kumtaja.
Kwa hiyo mpenzi wako ukilala ile ana mawivu kama yote.
Siku ndio, yani ipo siku panapo majaliwa nitamtambulisha, huyu ndio kipenzi changu, lakini siwezi kumtambulisha kwa sasa hivi, bado ni mapema sana.
Ndio.
Yeah.
Na mafanikio pia umepata kwa muda mchache uliokaa kwenye game.
Kwa kweli mafanikio ambayo nimepata katika nyimbo za Singeli, namshukuru Mwenyezi Mungu. Yani nimeenda kufanya show sehemu, kama nakumbuka, nimeenda kama vijiji vitatu vinne hivi nimeenda kufanya show, lakini namshukuru sana nani DJ Mark ndo anayepambana mpaka mimi kufikia huko vijijini, sijui kwenda kufanya fanya mavitu huko ni DJ Mark.
Ndio.
Lakini Tuache kwa kweli kumwombea kwa Mwenyezi Mungu, anapambana, ananipambania, ananipambania mpaka hapa nilipofika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yeah.
Impose kwanza mziki wako. Yes sir, welcome back to the channel, to the show. Welcome back to our kipindi pendwa, you know that, na hii ni exclusive. Kama unataka kumsikia mrembo nini, misukosuko yote kwenye maisha yanampata. Afu mtoto mmoja mzuri sana ametaka kufanya mapenzi na mbwa, lakini moyo wake ile mimi aliniinspire kwanza pale amewezaje kuongea na mnyama na mbwa na vitu kama hivyo. Tutaendelea mambo mengi tutafahamu hapa. Sasa Dalila, nikurudishe nyuma kidogo afu tutaendelea pia mbele.
Naam. Sawa.
Yule mbwa sasa pale ta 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 kijijini kwenu, na uliwahi kufuga wanyama au ukawa unaweza kuongea na wanyama au vipi?
Kwa kweli kijijini kwetu kwanza mimi nilikuwa ni mfugaji wa ng'ombe na mbuzi.
Ah, kwa language za wanyama unazijua.
Yaani nikienda kuchunga, nikienda kuchunga porini huko lazima niwe na mbwa pembeni.
Okay.
Ushanielewa? Lazima niwe na mbwa pembeni. Nitaweza
Kombo wa kijijini na waoma ni wale wale wote tumbwa.
ni mbwa wale wale. Mbwa ni mbwa tu.
Ah, basi sawa, nataka tukujua iko sasa.
Ya. Mbwa ni mbwa tu.
Wanasemaga mbwa wa kizungu tofauti na wa kibongo.
Hapana bwana, kitu kama hicho. Mbwa ni mbwa tu.
Ah,
Najis ni ile ile. F.
ndio.
Nilijaribu naye, ni anapenda sana kunisapoti nyimbo zangu, yupo Channel 10.
Ndio.
Nikampigia naye simu akaniambia nenda kajaribu. Si unajua tena kitu ukiwa unaanza.
Kweli kweli.
Akaniambia Dalila nenda ukajaribu. Nikamwambia MC, hebu usiniambie nenda kajaribu, nenda kaniambie nenda kafanye. Akaniambia bwana, mziki ni shida, kuna ugumu katika mziki, utapata changamoto ni kubwa sana.
Kweli. Ndio.
DJ Mark alipokuja akaniambia jiandae tunaondoka. Kweli mimi nikajiandaa tukaondoka. Nilipofika tu pale mimi hawakuniona, nilivaa nikabu hivi. Sikutaka kuonekana pale.
Ndio.
Nikaingia mle ndani, nilipoingia mle ndani imefika muda kama saa 6 hivi. Sasa mimi ndo naitwa kwenda kuliamsha dude huko. Yaani nafika tu ile najitokeza tu.
Watu
Wewe nilifurahi, yani nilijikuta yani kama star, kama Diamond vile.
ay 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 ay, ushajiona Diamond tena.
Nishajiona Diamond.
Tuko na Diamond wa kike.
Yeah, tuko na Diamond. Sasa wale watu walikuwa ni wengi sana.
Ndio.
Kwanza nilipofika tu katika ile jukwaa pale, wewe DJ Mark mwenyewe hakuamini kitu alichokiona.
Ndio. Ndio.
Kaambia atu nilipomaliza pale, kwanza nilichoka mimi mwenyewe.
Ndio.
Nilichoka kuona ule umati wa watu.
Ukawa unamwaga mauno pale.
Hapana, mimi kumwaga mauno mauno, sijui mauno mimi sijui.
Ah, nikajua kama Sarafina mauno nini.
Sijui. No, hapana, mimi sijui yani mimi singeli yangu ni alaza.
Upo nyonyo. Okay.
Lakini kwa sasa hivi nimeiamsha.
Ndio.
Kadri ninavyokwenda na singeli yangu ndio inavyokwenda.
Sasa watu wanataka waone jukwani mauno.
No, sio kila sehemu.
So unasema simama.
Kuna wengine wanapenda mauno, kuna wengine wanapenda hawapendi, sawa? Yaani inabidi uende na mashabiki zako wanavyotaka. Vibe ipo lakini sio kwamba vibe hayo muda.
Ndio. Kwa hiyo ukawa wanacheza tu kama nanilia sanamu.
Ya kama remote msititi tu bora ufadhili uende, lakini imefikia stage vibe ilikuja, nilicheza sana.
Ndio.
Nilicheza, nilivuruga sana sana sana.
Ukaua kinoma yani.
Nikaua, nikasema hapa nisimwangushe.
DJ Mark.
DJ Mark, ngoja niliamshe kwa sababu mimi ndio kijana wake chipukizi sasa hivi nachipukia na ndio anayeninoa, ngoja nisimwangushe.
Ndio. Ndio. Ndio.
DJ Mark alifurahi sana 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 sana.
Na sasa wakati tunaenda kufunga funga interview yetu, una big shout out tunatoa kwa nani, na watukitaka kukupata kwenye platform zako Instagram, Facebook, YouTube, Twitter kama unatumia Telegram, hivyo wanakupataje? Thread na vitu kama hivyo.
Kwanza kabisa mwanzoni kama nyimbo zangu za nyuma nilikuwa natumia akaunti ya DJ Mark.
Ndio.
Lakini nilivyoimba nyimbo ya Simba, DJ Mark akaniambia Dalila, kwa sasa hivi inatakiwa ufungue akaunti yako ya YouTube.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nilikuwa namfuata yeye. Yeye aliniambia ni kitambo tu.
Yeye ndo manager kwako?
No, hapana, sio manager. Bado sijawa na manager bado.
Manager ni nani? Ah.
Umeona? Kwa sababu ya anachonifanyia inabidi kwanza mimi nikawa na furaha sana, nikawa na akaunti yangu nikawa namtajia yeye.
Ndio.
Sawa? Sasa nilivyoimba wimbo Simba akaniambia sasa hivi nashukuru umenipushi vya kutosha, ila sasa hivi naomba ufungue akaunti yako. Nakumbuka leo Ndio nimefungua akaunti yangu YouTube na sijui sasa hivi ina viewers ngapi sijui.
Ndio, inaitwaje
Inaitwa Simba.
akaunti yako ya YouTube inaitwa?
Okay, akaunti yangu YouTube inaitwa Dalila Oman TZ. Maana ukiandika Dalila tu Oman atakuja ma interview ya Oman mengi mengi.
Okay.
Lakini ukiandika Dalila Oman TZ utanipata.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Na ngoma ndio inaitwa Simba.
Ngoma inaitwa Simba, lakini sio muda mrefu kuna nyimbo inaitwa Mapenzi. Hivi kwa nini mapenzi yanaumiza moyo?
Mambo hayo.
Usipokuwa makini unaweza ukawa poyo. Yaani hii ipo njiani.
Ndio.
Ipo njiani, sio muda mrefu utaiona.
Njiani. Na mna TikTok wanakupataje?
TikTok na TikTok ni hiyo hiyo Dalila Oman.
Instagram,
Instagram Husna Belum.
Facebook,
Husna Belum.
Twitter.
Twitter sijafungua bado.
Sawa, anaitwa Husna au nani?
Dalila Oman.
Dalila Oman, naitwa Temperature Tatino, natumai umeenjoy. Huu ndo mwanzo wa kipindi kingine kijacho. Next time tutamtafuta tena kwa ajili ya ngoma ametuambia mapenzi na vitu kama hivyo. Subscribe, share, like na comment kupitia Mikono Salama Online TV. Utakuwa umetisha sana. Keep on watching. Goodbye.